Naamini umejiunga na wapiganaji wengine ambao kweli mioyo yao inatamani demokrasia ya kweli, inatamani mabadiliko ndani ya nchi yetu na inatamani kuyaona mabadiliko na demokrasia ikifanya kazi yake kuanzia ndani ya chama. Sisi ACT Wazalendo tunaendelea kujenga chama chetu kwa wivi mkubwa, lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora na tutafanya kazi na Watanzania mpaka tutakapotambua haki na maendeleo ya nchi yetu. Taifa la wote,
Maslahi ya wote.
Kwa hiyo naomba usimame nikukabidhi katiba ya chama chetu. Karibu sana, imeandaliwa. Karibuni sasa kwa kuendelea. ACT Wazalendo, karibu sana.
Asante sana.
Asante. Karibu sana ACT Wazalendo.
Kwenye michakato ya uchaguzi, kwenye kutenda haki, haki ya ndani, sababu kabla ya kudai haki nje lazima utende haki mwenyewe ndani. Sasa kama hii michakato ya kutendeana haki haipo, itakuwa tunajidanganya kwamba tunaweza na sisi tutendewe haki na watu wengine. Kwa hiyo tunapaswa wenyewe kwanza tutendeane haki, halafu tukitoka nje tudai haki kwa wengine, nao watutendee haki. Sasa michakato hiyo, kama unaona chombo hicho hakina malengo hayo, ni vigumu sana kuendelea nayo. Tunaposema rushwa, rushwa ni adui wa haki. Hatusemi rushwa kwa sababu CCM wanakula rushwa. Hatusemi hii ni haramu, nguruwe ni haramu kwa sababu fulani anakula nguruwe na wewe hujamfikia, unasema nguruwe ni haramu. Akikupitia kwako unakula. Nadhani uharamu unatoka kwenye imani, na kupambana na rushwa ni swala la imani, la itikadi. Kama kweli tumeamua kupambana na rushwa, tupambane na rushwa. Sio tutapambana na rushwa tutawasema wengine na sisi wenyewe tusijiseme. Kwa hiyo kutokana na matukio hayo na kutafakari kwa makini, ikaonekana kwamba nitakuwa najidanganya nafsi yangu mwenyewe. Nikajiuliza, hivi leo ninaweza kukemea rushwa kama nilivyofanya 2015 kushuka chini? Manake neno nitakalolisema lisiwe na ukakasi toka moyoni. Sitakiwi niseme jambo kwa kuwahadaa watu, lakini nikijua kwamba ndani ya moyo wangu kuna ukakasi. Kwa hiyo nikasema hii nitakuwa siitendei vyema nafsi yangu na sitawatendea vyema watu wengine. Kwa hiyo nikasema kwamba kama haiwezekani hilo, tutazungumza rushwa, sababu pengine falsafa ilikuwa kupambana na mafisadi, kupambana na hiki kutoka nyuma. Lakini toka ujio wa bwana mkubwa 2015 hatukuwa tena na ujasiri wa kuweza kusema kwamba tunapambana na rushwa, na hiyo nadhani mpaka kesho alipo hiyo. Kwa hiyo baada ya kutafakari haya nikaona ngoja tuende sehemu nyingine. Twende sehemu nyingine. Lakini pia niwashukuru viongozi wa chama kwamba wamekuwa kutoka muda mrefu wakinishawishi kuweza tuungane tuendeleze siasa. Wakuta kuna gepu kubwa kati ya waliko wananchi na waliko viongozi. Sasa hilo gepu tunazibei. Hilo gepu tunaziba ili ni kwa kuja huku ACT tukiungana na watu wenye dhamira, tuungane ili tuongee. Kungelikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna sababu ya mimi tena kuingia kwenye siasa ama kufanya hili tendo nililolifanya leo la kuungana na ACT tuendeleze mapambano. Kwa sababu shida ni nyingi, mateso ya wananchi ni mengi. Wanaopaswa kuwazungumzia wananchi hawawazungumzii. Kwa hiyo Niwashukuru chama cha ACT Wazalendo. Tunasema ACT Wazalendo taifa
Kwanza leo na kesho.
Alafu ACT Wazalendo ni chama cha watu wote. Kwa hiyo tunapaswa tuwapongeze viongozi kwa kutupokea na tuwasihi wananchi kwamba wajiunge na ACT Wazalendo, chama cha watu wote. Wale watu wote wenye mawazo ya kuleta mabadiliko na mawazo ya kupigania haki za watu, karibuni. Kama ambavyo mimi nami naingia huku sio kwa ajili ya cheo wala nini, nitakuwa mwanachama wa kawaida, lakini itakapopatikana fursa ya kuwasemea wasiokuwa na uwezo wa kusema, tuseme. Itakapopatikana fursa ya kuidhibiti serikali.